Aliyekuwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amemkosoa vikali Rais William Ruto kwa kile alichokitaja kuwa ni kubadilika kwa kauli kuhusu chanzo cha maandamano yanayoendelea nchini. Kiongozi huyo wa chama cha DCP alimshutumu rais kuwa kupoteza mwelekeo wa uongozi na kudai kuwa hana tena dira thabiti ya kuiongoza nchi.
Very confused person, extremely confused. When the Gen Z's protest started in 2024, he stayed after another 4 weeks, he said it's Ford Foundation. Do you remember? The other day, he said it's a church. He said the church, they are the ones who are inciting people, church leaders, nini. He went back again, he said it's the opposition. This Sunday, he said it's the parents.
Baada ya matamshi haya ya Gachagua, baadhi ya wakazi wa mkoa wa Magharibi walimshutumu kwa kuchochea ukabila na kushindwa kuonyesha mwelekeo wa maendeleo kwa taifa zima.
Truthful man akuja atuambie ukweli, atutendee hiyo ukweli. Nimeona kauli zake za ukabila zenye amekuwa akieneza ukabila mpaka amepeleka ng'ambo. Nataka nikwambie Riggy G, wewe ni mtumishi wa Mungu, mke wako ni mtumishi wa Mungu na tunakupenda. Jua ya kwamba tunahitaji amani na ingelikuwa vizuri ndio tukuangalie 2027. Wacha Mheshimiwa Ruto afanye kazi, atufanyie wananchi kazi, alafu baadaye utakuja na sera zako tukuchakue. Na
Hata hivyo, kuna sehemu za wananchi wanaounga mkono kauli ya Gachagua wakisema kuwa rais amepoteza mwelekeo wa maendeleo na hana tena ushawishi wa kuunganisha taifa. Wananchi wengine hata hivyo wanaomba amani na ushirikiano nchini na hata kuomba viongozi hao wawachane na siasa za mapema, badala yake kutendea wananchi maendeleo.
Kuandamana na tusifike mahali tuseme kwamba wananchi wakiandamana president amechanganyikiwa. Hapana. Pili ni kwamba Mheshimiwa Gachagua ako katika taifa la kigeni kule Marekani, inafaa peane siri za, yani inafaa siri za taifa letu la Kenya afiche kule, aongee mambo yake yanayohusu venye anahitaji uongozi wa nchi, venye anahitaji msaada, nchi inaweza enda namna gani. Alafu three ni kwamba mambo na kanisa, viongozi wa kanisa Gachagua asiwaongelee, maana viongozi wa kanisa pia wana sehemu yao kama serikali iliyo tofauti, iko kando. Kanisa haliwezi changamana na siasa. So mi kama mwananchi naomba ya kwamba viongozi wetu waheshimiane katika pembe zote, shughuli zozote zile waheshimiane.
Mgogoro kati ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua unaendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa wananchi huku taifa likizidi kugawanyika. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Bridget Sikuku.